Please subscribe to my YouTube channel. Yo, this is Man TV once again. Kwa mara nyingine tena tupo na kijana nani hapa?
Simon.
Kama Simon, kama Simon. Leo tuna swali kama moja mbili tatu hivi. Nataka tukuhoji na utupe jibu ambazo zipo straight.
Okay.
Cha kwanza ni naona unakuwa ni mtu wa kushughulika vitu vingi sana, unakuwa busy, maana imekuwa hatua ya tatu nakuja kutafuta kiatu tukupate. Ubusy unatokana na nini lakini?
Yeah, mi niseme kwamba kwa ubize kwangu, so yeah, lazima nikuwe busy because yeah, mi ndo
Ndio. Sasa huwa inategemea na kitu gani sana?
Yeah, mi nakuwa busy kwa sababu kutokana, unajua tena mambo ya familia, brother. Yeah, mambo ya familia ni mengi sana na ukizingatia sisi watoto wa kwanza wa kwanza, yes. Yeah.
Ah, sawa. Hivi unaamini katika mapenzi?
Yes, naamini kuna vitu ambavyo naamini na vingine siviamini.
Sasa kitu gani ambacho kisha kutokea kwenye mapenzi ukasema labda sio mimi tena kuingia kwenye mapenzi?
Yeah. Kwenye mapenzi shagawahi kupigwa na kitu kizito. Yeah, shagawahi kupigwa na kitu kizito. Nishagawahi kupenda mtu before. Yeah, niwahi kupenda mtu. Baada ya kupenda mtu tukawa naye kwenye mahusiano. Lakini baada ya hapo kuwa kwenye mahusiano kitu kinanifanyiziaga, yani sometimes nilijikuta kwamba nachukia mapenzi. So ndio kitu kikubwa ambacho kishawahi kunifika kwenye mapenzi hichi.
Ndio. Na kwa sasa vipi, una mtu ama upo single?
Yes, kwa sasa siko single, niko na mtu.
Kwa unajisikiaje tena kuwa kwenye mapenzi na ulivyofikiria, yani kilichokutokea zamani na kwa sasa kipo tofauti mpaka uingie tena kwenye mapenzi, ni kipi ambacho kimebadilika?
Yeah, labda tu niseme kwamba hapo mwanzo niseme kwamba yani like nilikuwa bado sijapata mtu anayenipenda because yani ni kama vile ilitokea kwamba mimi nilipenda zaidi, lakini yeye alikuwa hajakuwa tayari kunipenda, so ndio maana labda niliumia, lakini kwa sasa hivi nafurahi kwa kuwa nimeshakutana na mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda, kifupi tunapendana.
Ndio. Na sio tena sisi vijana. Kwa hiyo ambapo kwenye mapenzi kwa sasa, una neno gani kwa yani la kuambia vijana, jamani, kwenye mapenzi kuna hiki kuna hiki, sasa kitu gani ili washauri?
Yeah, kitu ambacho naweza kashauri vijana wenzangu, kwanza kitu cha kwanza ni kumwomba Mungu. Kwa sababu naamini ukimwomba Mungu atakuonyesha njia na atakuonyesha mtu ambaye ni sahihi, ambaye anaweza kaishi na wewe, ambaye anaweza kaendana na wewe. Like ukienda tu kwa sababu tu ni mkumbo tu mwenzangu kwa unatongoza, kwa nini na mimi nisitongoze tena, mimi niende kutongoza? Mwisho wa siku utakuja kuumia, unaanza kuchukia mapenzi kama mimi nilivyokuwa nimeyachukia before.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru kwa kuwa nimempata ananipenda, na ni kwa sababu nimepata ananipenda na tunapendana, na ndio maana kwa sasa hivi nipo tena kwenye mapenzi.
Na tutegemee muda gani sasa utachukua kwa kuchukua jiko? Unajua tena mwaka mmoja ama au mwaka hivi unapita naye tena unachukua ndoa, yani ndoa kabisa unaoa.
Yeah, kuchukua jiko ni makubaliano mawili ya kati ya baina ya watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano. So naweza kuwa labda like mimi naweza nikakuwa nimeshapenda sasa hivi niwe na mke, lakini yule ambaye niko naye akawa kweli ananipenda na ananijali na mimi nampenda, like akawa bado hajakuwa tayari unajua mambo ya haya mke na mume bana, kuna changamoto nyingi sana. Inaomba kwanza tujipange, tujiandae. Yes. Lakini ikifika tu soon hapa tu mambo yakikuwa sawa, akiwepo tayari naweza kumchukua.
Na Lakini kwamba sasa tunaomba kwanza useme, yani onge, yani jina lake ni lipi, na tunajua kwa sababu ajisikie proud tu kwamba kweli napendwa hapa. Tuambie jina lake na yupo wapi, na ili ajisikie kwamba hapa napendwa kabisa.
So
Usituogope, tuambie ukweli.
Sitaogopea, yes.
Ndio.
Ya mpenzi mimi ninaye na mpenzi kabisa, lakini so siwezi nikamsema hapa eti labda ni wa wapi au ni anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini, lakini na matumaini kwamba akiona hii interview atajijua kwamba ni mimi hapa nilikuwa nasemewa hapo, so sina haja hata kusema sema sana.
Basi hata kwa first letter ile jina yake, yani lile basi la kwanza basi naye aje hapa basi nipo hapa. Sio kama mimi yani usichanganyane.
Bro. Bro, katika majina kuna mtu ambaye anaweza kuwa na jina kufanana na mtu mwingine because ya hiyo inalingana. So naweza nikasema hapa kwamba eti jina lake labda au jina lake inaanza na herufi gani, yo inaweza kuja kusababisha kwamba mwingine mtu akajifikiria labda eti ni yeye, kumbe sio yeye.
Kweli.
Kwa hiyo ya ila tu ninavyosema hivi mwenyewe anajijua because anajua kama mimi nampenda na yeye ananipenda.
Tunapendana na anajua jinsi ambavyo nakuwa najituma kwa ajili yake, na kwa naacha business zangu kwa ajili yake, na kwa najinyima muda kwa ajili yake, because ataelewa tu ninavyosema hivi, anajijua na anajielewa kwamba kwa ni yeye au vipi.
Ndio. Oya, mama mie, mama fulani hatukujui sisi. Sasa sijui kama ndo yeye wewe ama ndo wewe yule. Hatujui kama unajiamini kwamba ndo unapendwa naye na unamwamini, you're so proud of him.
Yeah.
I don't know.
Yeah.
Si macho yetu ni kwenu tu nyinyi wawili na ndoa ifike hapa. Na kingine ni kwamba hapa Akron kuna vipaji vingi ambavyo havijawahi kuonekana na tuvioni zaidi sana, havikui kiukubwa zaidi sana, na wewe unaona ni shida ipo wapi zaidi sana?
Like, mimi kwa upande wangu jinsi ambavyo naweza kusema vipaji kweli, vipaji vipo hapa Akron, lakini so vijana tunashindwa kujielewa. Ya, tunashindwa kujielewa kwamba sisi, mimi kijana kama kijana, kwa sababu kila mtu anafanya kizaliwa huwa Mungu anakujaga anapangilia kila mtu na kitu atakachokifanya hapa duniani.
Ndio.
Kila mtu ana kipawa chake, yani tuseme hivyo.
Ndio.
So like kuna mtu unaweza kwenda kujitupa kwenye usanii na wakati kisanii sio kipaji chako.
Ndio.
Yani ni kama vile kitu unaenda kuforce kitu ambacho yani hakifanani hata na wewe, ni kama vile unajihangaisha. Na kuna kile, yani kuna kitu kingine kinaitwa kwaya. Unaweza ukajikuta wewe uko mkwaya lakini hauendani na kwaya. Yaani vitu unavyovifanya na kwaya ni vitu vile ambavyo viko tofauti tofauti.
Ndio. Tofauti.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa amejishughulisha kwenye kitu chake fulani na watu wote kabisa wanaona huyu jamaa kile kitu ambacho kunajishughulisha nacho ni kipaji chake kabisa. Yaani sio kile kwamba eti labda ana force au ni kitu ambacho anaiga, no. Bali kabisa kila mtu anaona huyu mtu anachokifanya, kile kitu anachofocus nacho kweli kinaendana na yeye. So kitu ambacho naweza kusema vipaji hapa vipo, lakini watu wenyewe wanashindwa kujua vipaji vyao ni vipi.
Ndio.
Na ndio maana tunaona kwamba vipaji vya vijana wengi hapa kwetu Akron vinashindwa kuonekana au vinashindwa kuendelea kwa sababu watu wanashindwa kujituma. Kuna mtu anaweza kuwa ni msanii kweli, lakini anashindwa kujituma katika usanii wake. Unaona, anakuwa anarudi nyuma, anashindwa kujikubali kwamba yeye ni msanii au sio msanii. Kuna vitu kama na hivyo. Yeah.
Na kipi yani tukiachana na sijui ku tofauti unakwenda kwenye usanii lakini wewe sio msanii, yani ile una force, una yani sijui una kipaji hiki like, sasa wewe unavyoona sawa, unakuta mtu yupo msanii. Sasa shida inakuwa ni yani watu wanakosa support ama inakuwaje? Maana kuna watu ambao wanaimba hapa lakini hatujawahi kuwasikiza hata nyimbo zao, hatujani vitu vingi vipo kwa vipo down sana. Sasa shida ni yani vijana hapa tupani support ama yani shida ipo wapi zaidi sana?
Oh, like labda tu niseme kitu kimoja, mimi nitatoa mfano ambao uko hai, ila sio kwa ubaya jameni.
Ndio.
Ya, hapa kuna kijana ambaye anaitwa Heritier, nafikiri kila mtu anamfahamu. Ya, yule dogo ana kipaji cha kuimba, tuseme kwamba ana kipaji cha kuimba because kuimba sio dhambi.
Ndio.
Ya, ila unaweza kuwa vile vitu ambavyo unavyotumikisha katika uimbaji wako ndio vitu ambavyo vinaonekana kwamba huyu anaanza sasa kutenda dhambi. Lakini like unaweza kuwa uko unaimba, lakini kama unaimba nyimbo za Injili, za nini, ya, za kumtukuza Mungu, yani kama unaimba kitu chochote au unakuwa unafanya vitu vya kumtukuza Mungu, utaonekana kwamba huyu mtu anafanya vitu vizuri vizuri. Like niseme kwa mfano kule dogo Heritier, katika haya mambo ya usanii, dogo ana kipaji cha kuimba.
Ndio. Sasa shida inakuwa wapi zaidi sana?
Ya. Yani aha, ulisema vizuri.
Kutokupata support ama mwenyewe ajitume kwenye uimbaji wake.
Na ndio maana nisema kwamba kuna watu ambao wana vipaji lakini wanashindwa kujua vipaji vyao, wanashindwa kujiendelezea vipaji vyao wenyewe. Kama dogo Heritier, tuseme kwamba ni msanii au sio msanii, kwa sababu tangu afika hapa Marekani nimeshaona ngoma yake moja tu ambayo aliacha hii unaola wetu okola bilato olomaka wetu, ya ile ngoma ile ilitoka kabisa vizuri na mpaka sasa hivi bado iko vizuri. Ya, alijitahidi kuimba mle, lakini dogo tena anakuja kuangalia upande wa pili. Ya, sasa anaangalia upande wa pili vipi? Na ndio maana nasema kwamba vipaji vinashindwa kuinuka kufuatana na watu wenyewe hawajielewi. Yaani yeye anajikuta kwamba yuko katika vitu hivi viwili.
Viwili ambavyo vitamposti.
Aha, yaani yupo kwenye mambo ya Mungu na huku kidogo tena anatoa mguu anakuwa kwenye mambo ya kidunia. Sasa hapo yeye sasa ndo hajachagua. Lakini kwa sasa hivi naona kama vile ameshachagua kwa Mungu zaidi, kwa sababu tena simuoni kwenye mambo hayo. Na ndio maana nasema kwamba watu wanashindwa kujielewa.
Ndio.
Kama utakuwa ni msanii, kuwa msanii tu moja kwa moja. Achana vitu tena vya makwaya vya nini, a a. Wewe base tu kwenye usanii. Na hata hapo kipaji chako kinaweza kufanyaje? Kinaweza kainuka.
Kikaonekana.
Yeah.
Na kuachana yeye huyo Heritier, maana watu ni wengi hapa na vipaji. Kwa kama mwingine nani ambao anamzoom kabisa, unaona huyu dogo akiendeleza na kupata support atafika mbali.
Yeah.
Nani huyo?
Yeah. Kuna kijana mwingine ambaye hapa hapa kwetu Akron. Kuna kijana ambaye anaitwa H-Boy kama H-Boy, but kama sijakosea, huyu dogo ya dogo naye ana kipaji cha kuimba.
Ndio.
Lakini anashindwa kuendelea mbele because yani sijui kama ni support au vipi, Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinasumbua watu, nilikuwa nimeshasahau. Unakuta mtu kweli ana kipaji cha kuimba, like anashindwa kuwa na ile support, unakuta yeye ni mwanafunzi bado kuna soma ya hajaanza kuingia mkampani au tuseme tu licha kampani, hajaanza kujishughulisha na mambo mengine ya ziada ya kumuingizia kipaji ili azidi kufanya mambo yake.
Ndio. Kabisa.
So hicho labda naweza kaona kwa upande mwingine kinaweza kuwasumbua, lakini mtu ana tuseme kwamba ni management, yawezekana anakosa management ya kuwa support, lakini huyo dogo naye yuko sawa hapa kwetu, ako katika watu ambao wana vipaji, lakini
Ne jamaa na ngoma YouTube ama bado hajafungua hata YouTube?
Yes, ana ngoma nyingi YouTube.
Kwanza ndugu zanguni, kwanza nifanye searching hapa, labda H-Boy anaitwa H-Boy OG, spell HBOY, na unaweka space, unaweka OG hapa, unapata ngoma zake bado, yani zipo YouTube.
Play moja.
Ana ngoma kali.
Angalia.
Ambao ngoma yake ambayo ina popular hapa ina K 1.6 ya kwao, inaitwa My Queen. Ngoma kali sana, sema usupport tu, yani tuna support vitu ambavyo tuna ngoma hii hapa. Ya, ngoma kali.
Ndio dogo na ana kipaji.
Jamani, tu tuna support vitu vya nyumbani. Unajua kuna watu wapo tayari kuona, yani wapo tayari kusupport vitu vya nje na vya kwao vipo, ila vitu kama hivyo tu tunaacha. Na asante sana kwa kuwa na wewe kwa leo.
Okay, thank you, bro.
Hii ni Mr. Money TV Drip. Pamoja sana.
Yes, sir.
Please subscribe to my YouTube channel.